Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku ni mchezo wa kundi C, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Vipers kutokea katika nchi ya Uganda, ambapo Simba wameweza kumiliki mchezo kwa asilimia nyingi, ambapo ukiangalia katika kipindi cha kwanza Simba walitengeneza mashambulizi, kipindi cha pili Simba wakaweza kutengeneza mashambulizi kwa kikosi cha timu ya soka ya Vipers. Lakini ifahamike klabu ya soka ya Simba katika dakika ya 45 kabla ya kwenda half time kupitia kwa Clatous Chama Mwamba Lusaka aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao safi, akipokea pasi safi kutoka kwa Moses Phiri na akaweza kumchambua beki wa katikati wa Vipers na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao safi. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeyapenda matokeo ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo na jinsi ambavyo wachezaji wameweza kupambana uwanjani, hebu bonyeza like alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako, ni mchezaji gani wa klabu ya soka ya Simba ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Vipers? Ifahamike kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kilifanikiwa kuanza golini, alianza Manula, huku namba 2 Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, huku namba 4 akianza Joash Acheni Onyango, na kwa upande mwingine nambari 6 alianza Mzamiru, 7 Chama, 8 Kanuti, 9 Phiri, 10 Ntibazokiza, 11 Pape Sakho.